Inatakiwa mechi ya kesho kutwa dhidi ya Guinea, inatakiwa wachezaji washinde. Ndio wakishashinda, na maana ukihesabu pointi 3 na hizi pointi 1, tunakuwa na pointi mbili. Kidogo ukiwa na pointi 4, kidogo hata ukienda ukimshawishi mtu anaweza akaja.
MZEE wa UTOPOLO, ukiachana na malalamiko yako kwa timu, pengine ni wachezaji gani siku ya leo wamekuvutia na uliona wana kitu?
Mimi naweza nikasema kwa wachezaji ambao walikuwepo pale uwanjani, mimi naweza nikasema kiujumla wamenivutia, ila ukija kwa mchezaji mmoja mmoja ukianza kumchambua chambua, unaweza ukasema yule kafeli, lakini nategemeana na namba aliyopangwa.
Nani?
Kwa sababu kwenye ngazi ya vilabu unakuta kapangwa namba nyingine, ukija kwenye ngazi ya taifa kapangwa namba nyingine.
Kuna mtu amepangwa namba
Ila, ngoja. Sawa, unaweza ukawa na mawinga lakini mwisho wa siku unaweza ukafunga ukatoa sare. Kwa hiyo mimi ninachowaomba huyo Morocco aenda kakae na wachezaji kwamba walipoteleza aenda kaparekebishe, ili mradi mechi ya Guinea tutoke na ushindi, ili kwenye mechi itakazofuata ili tuwe tuna pointi nne, ili tupate hamasa za kuja uwanjani.
Shukrani sana.
Yes. Walisema kila goli moja milioni 5. Unaona kwamba mpira Tanzania watu wengi wanaupenda. Sema Taifa Stars wanatuangusha. Yaani Watanzania wanaipenda timu ya taifa. Yaani tena kama ingekuwa inafanya vizuri, huu uwanja Benjamin Mkapa ungekuwa unajaza. Yaani wewe huu uwanja Benjamin Mkapa kama vilabu vinajaza, vilabu ambavyo vipo chini, kwa sababu timu ya taifa ndo baba ndo mama. Sasa kama klabu yenyewe inajaza uwanja, wewe inakuwaje timu ya taifa ushindwe kujaza uwanja? Kwa hiyo watu wanashindwa kuja uwanjani kutokana na matokeo kama haya. Kuna watu hawapendi stress. Hawapendi stress kabisa, na ndio maana wanaamua kuishia kwenye mabanda. Kama unaona sasa hivi huko mtaani ukizunguka mabanda unaambiwa mpaka vyooni hapo. Sasa mtu ukimleta aje, akaja anatupa mikono, alafu mtu asiku anakuja na anaondoka anajifyonya. Siku ya pili yake kumleti ngo. Kwa hiyo nimwambie Morocco kocha wangu, mimi bado nampenda sana na bado na imani na kikosi. Inatakiwa kwenye mechi ya siku ya Jumapili waenda kaangalie wametelezea wapi, wamekosea wapi, wajirekebishe, wapate ushindi ili waturudishe Watanzania kwenye morali kama ya mara ya kwanza.
Lakini MZEE wa UTOPOLO, matokeo haya yamekuwa kama ni endelevu kwa sababu si mara ya kwanza, na kipindi ambacho tulikuwa tunafuzu katika hatua ya kombe la dunia pia tuliweza kuanguka hivyo hivyo. Hivyo nadhani kwamba sehemu kubwa ambayo tuna udhaifu huko.
Mimi naweza nikasema wachezaji wanashindwa kujitolea kwenye timu ya taifa. Huo ndio ukweli. Kwa sababu ukiangalia kama kina Mzize, ukimwangalia Mzize anaipigaga pila Winome kule Yanga, ukimwangalia leo sio Mzize yule. Ukija kumwangalia yule Feitoto ambaye namjua mimi mita 200 imo, sio Feitoto yule. Yaani leo pale ukiangalia labda wachezaji ambao unaweza kusema hata Mama Samia kwamba enda kawafuta hata jasho, labda wachezaji wawili, kuna Baka na nani na Mudathir. Yaani hao kidogo naweza nikasema kama Mama Samia atasema ngoja kawafute jasho ni hao. Lakini hao wengine hao, walikuwa wanazunguka tu na kaptula tu ndani. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa wachezaji waangalie kwanza wale, kwa sababu hao wachezaji mimi naweza nikasema sio wanaambiwa kwenye vilabu vyao kwamba bwana unakwenda kucheza ngazi ya taifa, ukiumia huko ukija huko benchi na kuhusu. Sasa mchezaji akivuta picha kwamba timu ya taifa yenyewe anaitwa kwa mwaka mara moja mara mbili, mwisho wa siku akiingia kwenye timu ya taifa anacheza anavyojua yeye. Wewe wachezaji, kwani hii ligi ya Tanzania ambayo mpaka sasa hivi tumepeleka kwenye michuano ya kimataifa kwenye klabu bingwa, tumepeleka Tanzania timu 4 ambao tumevunja historia mpaka nani, unaona El Merreikh sijui wale nani Al Ahly, tumewavuruga kule. Naambia Waarabu wenyewe wamepeleka timu 2. Uongo ndugu zanguni, wamepeleka timu 2, lakini Tanzania tumepeleka timu 4 na msimu tumepeleka timu 4. Kwa mpira Tanzania upo juu. Sasa hapa ndo najiuliza kama rais wote Tanzania kwamba wanaopeperusha bendera ya Tanzania mpaka mpira wetu uwe juu ni wazawa ama wachezaji wa kigeni? Hapa ndo najiuliza mpaka sasa hivi, ila hili bado naendelea kulifanyia kazi. Ila kinachotakiwa wachezaji wajitume. Hata Mama Samia mwenyewe kwamba anapotoa hiyo pesa, mchezaji kama mchezaji usiangalie pesa, angalia kwanza kwenda kuipeperusha bendera yetu ya nchi. Yaani kushinda kwa Taifa Stars, yaani ina maana imeshinda Tanzania nzima. Kwa sababu mpaka sasa hivi naweza nikasema mpira wetu wa Tanzania upo juu na unatazamwa na unafuatiliwa kweli kweli, lakini wachezaji naweza nikasema wanacheza chini ya kiwango, hawajitoi kama kwenye ngazi za vilabu. Kwenye ngazi za vilabu utamkuta mpaka mtu anatoka jasho mle, lakini kwenye ngazi za taifa akiguswa kidogo kadondoka chini.
Sasa MZEE wa UTOPOLO, kitu ambacho kimeniumiza sana kichwa siku ya leo ni kwamba utumiaji wa kocha katika hiki kikosi cha leo, kuna wakati anaposa wachezaji wengine ambao si nafasi sahihi kuweza kuchezea katika hili swala. Wewe unaizungumzia?
Unajua kocha naye ni binadamu na kocha na yeye mwenyewe ana mapendekezo yake, au kocha mwenyewe yeye mwenyewe ana maono. Anaweza akatumia na namba ambazo ndio maana hata pale sasa nimetoka kuongea hapa. Unaweza ukakuta kwenye, unajua Haya mambo ya kuita timu ya taifa, unajua kila mchezaji anatoka kwenye klabu. Yani kungekuwa labda kuna timu maalum ya timu ya taifa hiyo ifungamane na klabu yoyote kidogo, ningeongelea kwamba ile namba ya kwake sio. Lakini hawa wachezaji unaona wote hawa tena wameitwa juzi tu, wengine wameripoti majuzi tu hapa, walikuwa kwenye ngazi za vilabu huko. Kwa hiyo sasa unaweza ukakuta kule anavyofundishwa na kwenye ngazi ya vilabu na anapokuja kukutana na timu ya taifa. Kwa hiyo ndani ya siku mbili kocha uweze ukapata kikosi ambacho cha kitumikie timu ya taifa. Kuna kazi. Kwa hiyo Morocco mimi naweza
Sasa swali kubwa ni kwamba kocha huyu tumekuwa naye kwa muda mrefu. Je, mpaka sasa bado hajaweza kuwajua wachezaji wake?
Anaweza kawajua au anaweza. Ndio maana nimekwambia unaweza kumlaumu kocha, lakini hata wachezaji lawama zote na wadondoshea wao, hawajitumi. Yaani kocha wao unaweza kumfundisha mchezaji kwamba pale pasi ya kwanza ya tatu kamba, lakini sasa mchezaji akifika akiweka, tunaona kwenye ngazi bila watu kuna msemo unaotumiaga mimi kwamba pira la leo ukiweka mguu unaweka shoka, lakini kwenye ngazi ya taifa mtu anaona nikiumia biashara imeshaisha. Kwenye ngazi ya vilabu kule mtu akiumia anatibiwa mpaka anakaa wima, na unaona wengine wachezaji wanakaa mpaka miezi 6, uongo, wanakaa mpaka miezi 6 ngazi ya vilabu. Lakini sasa akiumia kwenye timu ya taifa, kesho kutwa anarudi kwenye timu ya klabu, alafu mwisho siku kaumia, benchi linamuhusu. Sasa yani hapa mimi simlaumu Morocco, naweza nikamlaumu au nisimlaumu. Yani hapa kinachotakiwa wachezaji wenyewe waangalie ile bendera ya nchi kwanza inabeba taswira ya aina gani, ni kujituma uwanjani, full stop. Unaweza kumlaumu Morocco, unaweza kumlaumu nani, wachezaji hawajitumi. Nimekutolea mfano hapa, nimekwambia ukimwangalia Feitoto anayepiga mita 200 imo, sio huyu Feitoto huyu wa leo. Ukimwangalia Mzize mpaka sasa hivi nani wale Wydad kule wanazidi kupanda leo tu, uje mpaka klabu inafikia inapanda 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 dao. Huyu mchezaji ameona kuna kitu humu, lakini sasa ukimwangalia sasa siku ya leo mimi nilikuwa namkataa nikasema sio mdogo wangu kutoka Iringa. Unaona kabisa mpira unaocheza sio. Ndio maana nimekwambia siku ya leo Mdathili na nani yule? Nitakuwa ndo hao waenda akafutwe jasho, ni watu ambao wamejituma kwamba kweli hao wanapeperusha bendera, yani kama ni bendera yani tunasema ipo sehemu salama. Yani hapa kinachotakiwa kuanzia sasa hivi nikiwa kama rais wa Tanzania, wajirekebishe, wajitume kwenye timu ya taifa ili kufanikiwa kwa timu ya taifa. Wao wenyewe ni Watanzania. Wanavyofanikiwa timu ya taifa wamefanikiwa na wao pia, hii ngazi ya taifa.
Mzee wa Utopolo, tumalizie mechi ya nyumbani sare, ugenini kuna kuwaje?
Ndio maana nimetoka kuongea hapa kwamba sare ni nzuri ama sio nzuri. Kwanza inategemeana kwanza unapotoa sare nyumbani, mechi unaokwenda kucheza naye ni aina gani? Unakwenda kukutana na Guinea. Alafu ukimwangalia Ethiopia na Guinea, Guinea yuko vizuri kuliko. Ndio maana nakwambia katika kundi hili naweza nikasema huyu alikuwa kibonde huyu. Sasa unakwenda kukutana na Guinea, ukitoka Guinea unakwenda kukutana na wale na DRC Congo. Kwa hiyo kwenye mechi ya siku ya Jumapili si Jumamosi, yaani kiukweli ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu tupate matokeo, lakini vinginevyo unaweza ukashangaa kule kule tukakandwa kule, mwisho wa siku tunabakia na pointi moja ile ile, tunakuja kukutana na TP Mazembe anakuja na tukanda papa, mwisho wa siku tunakuwa wasindikizaji miaka nenda rudi. Yaani kile kitu cha mwenda wazimu tulitamani kitoke, lakini sasa kila tukiombea timu yetu, ndio maana unakutaga hata mashabiki asilimia kubwa unakutaga wengine wamekuja kama leo sasa wengine washakwambia hatuji tena. Sasa hii inakuwa taswira mbaya kwa sababu mchezaji anatamani aje timu ya taifa. Mimi nakuhakikishia kabisa watu wanaipenda kweli kweli. Tunapita hata mitaani tunaona wanasema unaenda ngamba kwenye timu ngamba bwana naipenda, lakini kutokana na timu ile itakuwa unapokwenda huko moyo itabidi ukamate kwenye mkono bwana, mimi niache kwanza naenda kuangalia mpira bandani mimi. Yaani timu ya taifa watu wanaipenda, sema matokeo ndio yanakuwa ni mabovu, ni hafifu. Kwa hiyo inatakiwa sasa wakakae wajirekebishe, vinginevyo watakuja kucheza peke yao hapa. Timu ya taifa watu wao wanaipenda, lakini matokeo ndo yanaumiza. Sasa hivi kila mmoja anaondoka anajisonya hapo. Wewe unafikiri matokeo sare nyumbani, wewe unafikiri kuna mtu amefurahi? Tuache ule kudanganyana. Kinachotakiwa wachezaji waenda akajitume kule wapate pointi 3 na hii moja 4. Kidogo unaweza kutulisha matokeo. Vinginevyo kwenye mechi yani kule tufungwe. Alafu uje tuseme kuna mechi ya TP nani wale DRC Congo hapa. Watakuja kucheza peke yao. Mtu kama unavyoona sasa Azam TV ni mwana mapinduzi. Mpira sasa hivi mpaka kwenye vibanda vya kahawa mpaka vioni watu wamefunga TV sasa hivi. Sema watu kwa sababu tunaipenda timu ya taifa na tunaupenda mpira wetu. Ndio hiyo tunakuja. Lakini ndio hiyo unakuja sasa mtu uliondoka na unarudi unatupa mikono, mwisho wa siku unarudi namna hii. Mikono umeweka namna hii. Unakuwa kama yule ndege gani yule. Kwa si kitu ambacho si sawa. Kwa hiyo kinachotakiwa TFF akakae na huyo Morocco, akakae na wachezaji kwamba walipoteleza waende wakaparekebishe mechi ya Jumapili washinde. Vinginevyo kwenye mechi ya DRC Congo watajikuta wako peke yao hapa.
Kwa hiyo kinachotaka waturudishe wa Tanzania kwenye ile kama tunavyoonaga kwenye ngazi ya vilabu. Asiyejua kwenye ngazi ya vilabu watu tunaondokaga hapa tunashangilia mwanzo mwisho. Nani? Mpira wetu upo juu. Sasa kama timu ya naweza nikasema hata kwenye huu mpira wetu wa Tanzania upo juu, naweza nikasema ni vilabu ambao wanavipaisha. Lakini ukija kwenye ngazi ya taifa kiukweli wanabolonga. Kwa hiyo niwaambie kina Mzize, kina Mudathir pamoja na wengineo kina Fei, naomba kwenye mechi watakao kwenda kule kucheza na wale nani wale, inatakiwa wajitume iwezavyo, piga garagaza mguu shoka mguu, itakuwa mechi hiyo washinde, waondoke na pointi 3, ili ukichanganya na hizi 3 4 kidogo wanaweza katurudisha kwenye matumaini, hata sio wenyewe kwenye mechi ambayo itakapokuja hapa nani wale DRC Congo, ukiniambia niende nikahamasishe, ninakwenda nahamasisha, mwenye kuja atakuja, asiyekuja. Lakini kiukweli kama Tanzania, matokeo hakuna low fly hata mmoja. Na Morocco naweza nikamwambia Morocco kama taendelea hivi, kama mechi ya leo sare, mechi ya nani wale tufungwe, TP Mazembe tuje tufungwe, mimi naweza nikasema yule labda anaenda kutafuta kazi ya kwenda kufanya. Bye bye. Kwa sababu tunataka mpira wetu uwe juu. Mama anatoa hamasa, bado wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Mnataka mfanyaje? Nakumbuka hata enzi za Kikwete alikuwa na jana mpaka alileta makocha, lakini timu Taifa Stars ile ile haibadiliki. Nenda tuna kila siku miaka nenda rudi, wasindikizaji. Why? Timu ya taifa tunaipenda. Sema kucheza chini ya kiwango ndio ambao tunatoka kama hivi sare. Kiukweli kama mimi ni Mtanzania mwenye ndui kabisa katika taifa hili, lakini kwa matokeo sijapenda hata kidogo, sijafurahi. Pointi moja sio haba, lakini sio nitakuwa tupate pointi 3 na magoli kama yote. Wameshindwa hata kuchukua goli la papato papato la mama hapa. Wangepata kigoli cha papato papato wachukue basi hata milioni 5. Mwisho siku hata goli la papato papato hakuna. Why? Wajirekebishe, wafanye vizuri kama kwenye ngazi za vilabu.
Nashukuru sana.